Kuelekea kufunga mwaka huu 2022, makubwa bado yanazidi kuhappen this time round, na leo siku ya Jumamosi kabisa tulivu, ambapo leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo soon as possible tunakaribisha mwaka 2023, ambapo makubwa bado yanazidi kuendelea katika swala zima la soka la Tanzania, na Haji Sunday Manara amemaliza vizuri sana na vijana wake, amemaliza vizuri sana na timu yake ya mabingwa mara 28. Mabingwa msimu uliopita walichukua kombe la NBC Premier League, walizidi sana kuchukua umaarufu hata katika msimamo wa ligi bado wanazidi kupata nguvu kubwa. Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendwa kabisa ya Richsports, vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kime happen this time round kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Cha msingi ninachokusihi kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment, hapo utazidi kuwa mjanja kila siku na kupata habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Cha msingi kama shabiki yangu, nenda hapo chini uka comment, uniambie unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo hapa Tanzania. Kama ni Tanzania, niambie unasikiliza ukiwa mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unasikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, na pia taweza pitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita walichukua kombe la NBC Premier League na bado wanazidi sana kung'ara katika hatua ya hapa na pale. Kila mtu amependa kwa sababu kila ambacho anachokifanya kime take over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mambo yanazidi sana kuwa makubwa katika hatua ya hapa na pale. Bila kupoteza wakati, msemaji wa klabu nzima Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amefunguka kitu ambacho kimezua gumzo na ku take over like never before katika mitandao ya kijamii. Mimi kama Richsports na Sun Sports nimeamua kukuletea habari hii ambayo imenifikia hapa studioni, ikisemekana wazi kwamba Haji Sunday Manara amezungumza kwa marefu na mapana kabla tujautamatisha mwaka huu 2022. Bado makubwa yanazidi ku happen katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua pengine Haji Sunday Manara amezungumza kwa maneno gani na kipi ambacho amezungumza kwa marefu na kwa mapana. Kupitia katika ukurasa wa Instagram amepost video kama ndivyo ambavyo unaona, ilikuwa ni mechi kati ya ilikuwa ni Simba Sports Club ambapo ya juu, lakini pia chini ilikuwa ni Club Africain na Yanga Sports Club katika uwanja wa mitaa kule Tunisia, lakini pia mechi ilikuwa ya Mkapa hiyo ya Simba. Sasa ndivyo ambavyo magoli ambayo walizalilishwa baadhi ya makipa kama kipa Manula kutoka Simba na kipa kutoka Club Africain. Akasindikiza na maneno haya akasema, achana na Babu Hamada wa Azam FC, hivi hao nao walihongwa. Alafu lile bata zee eti leo ndio linamtaja kipa wake ili abansi shobo, mbona haukusema jana? Msichojua kila siku mazoezini. Akatagi Stefan Azizki namba 10 ana training jinsi ya kupiga hizo faulo na hayo mafataki yake. Daily anapiga mashuti buku kwenye mazoezi, halafu mnataka azuiwe na hawa makipa? Anafungwa. Akatagi Degree Diarra official mazoezini, itakuwa hawa makipa wengine. Mwambieni yule bata na Zala wenzie mechi nyingine ya Yanga wamlete Babu J akae kipa tuone kama hatoboi. Nyie akishinda Yanga tu mnajadili makipa wa timu pinzani, ikishinda timu yenu ina walipa laki laki mnaojadili Macha na Ilonga. Tukisema nchi hii wachambuzi wengi ni hovyo, mna maindi. Na wauliza tena nyie kuku hao makipa wenu katika hiyo picha nao walihongwa bata wa hedi. Kila jambo la Yanga kwenu baya tu. Haya magoli yenu amkosi kukosoa. Ndio tunaongoza ligi sasa, njoeni mtuue mafirauni wakubwa nyie.
Sasa ili swala amezungumza msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, amezungumza kwa marefu na kwa mapana kuhusu swala zima la hili ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamecomment, wamesema mbona kama unateseka na sio au sio msemaji. Mwingine amesema kwamba ongea kwa sauti kubwa Haji Sunday Manara. Mwingine amesema Manula mbona kagonoka mbeleni, kagonoka mbeleni ya golikipa. Kaka amesema kaka, mimi shabiki yako mkubwa, lakini hii neno filahuni sio zuri kuwaita wenzio. Hakuna binadamu hata mmoja duniani alomfikia Firauni, hana mfanano wake, so alishalaaniwa na Mungu. Usimfananishe binadamu wenzio na Firauni please, sio kauli nzuri. Sasa wengi wamekaa wamecomment, na hizo ni baadhi ya comment za wadau ambao wamefungua swala zima alizungumzia Haji Sunday Manara kwa marefu na mapana kuhusu issue hii ambayo imehappen na imenifikia hapa studio. Nikasema wazi kwamba ni wajuze mashabiki zangu na mpate kile ambacho kimezua gumzo na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa kama mashabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Niacheke na upande comment na nitaweza pitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Rich Sport, sambamba kabisa tupate sana sport. Subscribe kwa mingi, tutakuwa mjanja kila siku. Once again, naitwa Screen Protector.